Nyie ni Watanzania, mko hapa mnatafuta fursa, basi mjiridhishe mkiwa hapa fursa zile na sisi tunanufaika nazo. Fanya biashara, basi pata marafiki, shawishi waje kuwekeza. Lakini pia kama wanafanya kampuni, waambie branch tuipeleke nyumbani. Haya yote hayo tunatarajia mtayafanya. Sisi tunaamini diaspora kwetu ni fursa ya kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu shughuli unayoifanya hapa inatakiwa kureflect mabadiliko ya kiuchumi kule nyumbani. Kwa hiyo wakati wote unapofanya kazi zako, fanya hilo, lakini mjue mko nchi ya watu. Mheshimiwa Naibu Waziri amesema hapa, mnajua mko nchi ya watu, kuna sheria zao hapa, mzingatie hayo. Hadhi ya Tanzania lazima uendelee kuimaintain. Urusi na Tanzania zina heshima kubwa kwa mahusiano yake, na Warusi wana respect Tanzania. Baba wa Taifa alijenga mazingira mazuri ya kuheshimika kwa nchi yetu. Endeleza hiyo heshima, fanya shughuli zako zote, lakini unapofika kwenye taratibu behave. Kwa swala kuzingatia sheria huku mliko ni muhimu. Tangazeni nchi yenu, uzalendo msiuache.